Watu wengine wanauliza hii story iliishaje? Eh? Story ya huyu jamaa mwenye alikuwa anatembea Tsavo. Eh? Yaani jamaa amepita Tsavo hapo kwa polisi, ameenda, amekaribia, ametembea kama kota ya msitu, amekaribia mahali wanyama wako hatari, simba, ndovu, chui, buffalo, amekaribia hapo. Ndio nikamwambia, "Bro, unaenda wapi?" Hata kumkaribia hivi, jamaa alianza kutembea na nguvu kuliko ile mbio yenye alikuwa anatembea. Kwa hivyo mimi nikaona huyu jamaa labda ni wazimu. Nikajaribu kumulika mataa full light, naona ni kama ako normal, labda ako na shida fulani. Yeah. Kwa hivyo nikampembeleza, "Ingia gari bwana." Mara ya kwanza ai, nikasema sasa huyu mtu ako na shida gani? Hapo nikiwa naongea nilikuwa nazungumza na my woman, nilikuwa naongea na my wife kwa simu. Kwa hivyo nikawa namwambia huyu mtu ako na shida gani anatembea kwa msituni? Hapa awali gari ilikuwa imeniharibikia njiani, ikawa imefungua air dryer kidogo, ikawa ninafunga funga, ikachukua kama masaa 3 nikifunga. Kwa hivyo nilikuwa naeleza wife yale nimepitia kidogo nikiendelea kuja nyumbani. Yeah. Kwa hiyo sasa ndio wife akaniambia labda hiyo kuharibika kwa gari Mungu alikuwa anakuweka uje usaidie huyu jamaa njiani. Yeah? Kwa sababu ningekuwa nimekuja mapema singelimpata huyu jamaa hata kidogo, ningepata labda amekuliwa na mazimba huko. Kwa hivyo wife akaniambia usimwache, mubebe. Na mimi na insist kumuongelesha aingie kwa gari. Na nikaona jamaa hataki kabisa, hataki kuingia. Eh? Hapo hapo tulikutana na jamaa wangu Mtunga. Mtunga huyu mmoja mwenye anapiganga TikTok hapa. Hmm? Tumekutana na yeye alafu nikampigia baadaye nikamuuliza, "Wewe uliona jamaa anatembea?" Yeye akaniambia labda, na mimi nilikuwa namuona ni kama wazimu, lakini ikawa nishapita, nikaona labda ni mtu anajielewa ama ni wazimu, lakini yeye sana sana tunaona wazimu wakitembea huwa labda simba hawakuli, huwa wanatembea na Mungu kweli. Lakini ukiwa uko normal, wewe ni nyama ya mazimba au mazimba watakukula kabisa. Kwa hivyo jamaa nikampembeleza, nikampembeleza, nikaona labda anaogopa, labda naweza enda kumseti kwa polisi akashikwa. Kwa hivyo nilimpembeleza nikimfuata vile mnaona, nilimfuata kwa muda sio mfupi. Kamfuata sana, akakubali, hatimaye akaingia. Kidogo kutoka tu hivi kidogo kama kilo, hatukumaliza kilomita 1. We went like 200 meters tukapata ndovu. Alikuwa ameanza kuongea kiasi, alikuwa ameanza kuongea kiasi. Lakini sasa alipoona ndovu alitulia kama maji ya mtungi. Kutoka hapo nikimuongelesha anasema, "Hmm? Umetoka wapi?" Zambia. Okay, Zambia mpaka hapo umekujaje? Mguu. Ametembea sijui miezi mingapi, yeye anakuja tu. Anakuja tu. Lakini gari zinamsaidia nini lift zikumfikisha sehemu anashuka na anatembea kwa mguu. Kwa hiyo mimi nikambeba, nikampitisha, nikamuonyesha vitu, akaendelea kuona wanyama, anawaona na macho, namuuliza, "Unaona? Haungepita hapa, hapa venye ulikuwa unajijaza, hakuna mahali ulikuwa unaenda. You were going to die. Wewe ulikuwa unaenda kukufa, you were marehemu mtarajiwa bure." Kwa hivyo tukaenda nikamfikisha Voi. Niliposimama Voi nikaenda, nilikuwa na shughuli shughuli ya kutafuta water, nini coolant ya gari, nikamshusha, nikamwambia akaingia hoteli huko akakule, nikamlipia ya supper, nikamwambia kutoka hapa sitakubeba tena. Mahali huko uko safe. Sasa usijaribu kutoka hapa, kupambazuka asubuhi, wewe ndio uende zako kama kuko mchana. Asante, mimi nimekusaidia, wewe nenda zako. Kaniambia asante bana, mimi nimeshukuru kwa mahali umenitoa na nimeelewa. Kwa hivyo nikamwacha Voi, sikuweza kushughulika tena na kufuatilia kesho yake kuliendaje, ila nilimwacha hapo, nikanunua coolant nikaweka kwa gari, mimi nikaenda zangu Mombasa. That is how it was.